Right. Karibu katika show ya In Trending kutoka Kaskazinimix, ambapo kila siku huwa tunakuletea habari mbalimbali ambazo zimetrend zaidi katika mitandao ya kijamii. Usisahau kulike, share, comment pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu, lakini bila kusahau kutembelea website yetu ya www.kaskazinimix.com.
Jumamosi, Gladness Kifaluka ambaye ni actress lakini pia ni comedian. Na hapa tunapozungumzia swala la comedian tunaongelea one of the best female comedian Tanzania. Ukitamka hawa basi utacha kumtaja Gladness Kifaluka kwa sababu ni one of the best ambaye anafanya vizuri pia katika tasnia hii. So, Jumamosi alikuwa na event kubwa sana ambayo aliiandaa, ambayo aliita Brunch with Gladness, na tulipata nafasi ya kufika pale, lakini pia tukapata nafasi ya kupiga story na watu mbalimbali waliokuwa wamefika kwenye event hii. So mojawapo alikuwa ni pamoja na manager wa Marioo D Fighter. Na kwa sababu timu nzima ilikuwepo, basi wakapiga naye story kuhusu Marioo na kazi zake zote kwa ujumla. So natamani ukasikilize hapa, stay with us, usiondoke, sikiliza the whole story na kila ambacho alikisema manager wa Marioo kwa ile siku ya Jumamosi, alafu tutarudi hapa tena. So welcome to the show.
Zikipanda na kuwa mbogogo, sikawi kuzua zogogo, aminata inavyonata inanikata.
Alright, labda kwanza tumpe nafasi ya kujitambulisha.
Thank you. Mimi naitwa D Fighter, watu wengi wananijua ni manager wa Marioo na ndo msanii sasa hivi anaofanya vizuri. Kwa hiyo ukimzungumzia Marioo, manager yake lazima umtambue kwa njia moja ama nyingine, kwa utendaji wetu wa kazi ama kwa kazi ambazo tunazofanya usiku na mchana. Yes.
Kwanza tumpongeze kwa sababu Marioo anafanya vizuri. Yeye kama manager anajisikiaje?
Kwanza ni fahari kwa sababu tulipotoka sio ambapo tulipokuwa, kwa sababu tumepiga hatua kiukweli. Si tulikuwa tunatembea na bajaji, wenyewe wanaita miguu mitatu, sasa hivi tunatembea na miguu minne. Hilo ni kitu ambacho cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, na kazi ambayo tulofanya ni kubwa pia. Kuna watu wanapenda kufika nafasi ambayo amefika Marioo. Leo Marioo anaonekana kinara. Nikizungumzia ambapo tulipotoka, kama ni miaka mitatu ambayo 2008, 2009, 2020 ambayo Marioo kaonekana anafanya vizuri kuliko wasanii wengine wote, lakini all in all ni kitu ambacho tulikuwa tunakiwaza na tunakiota muda wote. Mimi kwangu najisikia furaha, tulipotoka sio tulipokuwa. Tunamshukuru Mungu.
Marioo alipata nafasi ya kuwa nominated katika tuzo, so hebu tujuze ilikuwaje na walizipokeaje habari hizi za Marioo kuwa nominated?
Kiukweli tulikuwa na furaha kubwa. Unajua sisi bro ni watu ambao tulikuwa tuna ndoto kufika mbali, lakini sio kama ambavyo ndoto yetu imekuja faster, imewahi au tunasema imekuja ndani ya muda. Tulikuwa plani zetu ndani ya miaka miwili mitatu ndio tuingie kwenye tunzo. Kwa hiyo imagine tulikuwa na miaka mitatu lakini tumeingia ndani ya mwaka mmoja, ambayo furaha yetu ilikuwa ni kubwa kuliko hapa tulipokuwa. Hicho ni kitu cha kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na kitu ambacho cha kuongeza juhudi na bidii kwenye kazi yetu. Furaha yetu ilikuwa ni kubwa kiukweli. Yaani tulikuwa tuna mshangao mkubwa ambao why, kwa nini sisi? Lakini hii ni kufanya kazi kubwa na kuonesha utiifu wa kazi ndio imetufikia hapa brother.
Hivi kwani Marioo ni msanii wa namna gani? I mean, tabia zake na utendaji wake wa kazi.
Mimi nikisema Marioo ni msanii wa design gani, kwangu mimi ninaweza nikakwambia Marioo ni msikivu. Kwa sababu mimi Marioo kitu ambacho nachukia kwake, anafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka usiku wa manane, analala studio. Marioo kulala kwake kunahesabika, ila kulala studio kunajulikana na kila siku. Kwa hiyo ni msanii ambaye hachoki kupambana, hachoki kubuni vitu vipya, hachoki kujua anahitaji kufika wapi. Yaani Marioo ana malengo ya miaka 10 baadaye, ambapo sasa hivi tuna miaka mitatu, kwa na miaka 10 mpaka 20 baadaye. Kwa hiyo Marioo halalagi, huwa anafanyaga kazi usiku na mchana bro. Ni msanii ambaye anapambana sana. Mimi niombe tu Watanzania wote waendelee kumuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kupambana, kwa sababu vita ya muziki ambayo ipo ni kubwa, lakini yeye kila siku anazidi kupiga hatua. Hichi ni kitu ambacho tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Nao kuna viwango Marioo yupo na tunaweza kumweka katika kundi la wasanii wa kiume wanaofanya vizuri. Ulishawahi kuwaza labda angepata lebo kubwa angefanya vizuri zaidi na hata kufika mbali zaidi?
Kwanza watu wasichokifahamu, Marioo alikuwa hamna msanii bro ambaye hana ndoto ya kwenda lebo nyingine yoyote ambayo ipo sasa hivi ni kubwa. Wajue brother, Ukishakuwa msanii underground, leo unatamani kuwa kama mtu fulani ambaye yupo kwenye lebo, si ndio? Ambaye unaona vile vitu wanavyofanyiwa, unajua? Lakini mtu kama Marioo alikuwa anatamani hivyo, lakini Mwenyezi Mungu naye akaambia hapana, wewe una deni kwa Watanzania, inabidi na wewe urudishe fadhila. Ukiangalia nyimbo yetu kama nyimbo zetu kama mbili tatu ambazo tumetoa hapa nyuma, zote kuna logo ya Bad Nation. Ile logo ya Bad Nation ina maana kubwa sana bro. Inakuja kufanya mapinduzi au kufanya kitu bora kwa wasanii ambao hawajatoka, ambao pia hawa wasanii Marioo ana deni kwao, ambao unajua Marioo katoka mtoto wa mtaani, unajua eh? Kwa hiyo lazima arudishe fadhila. Anarudishaje fadhila? Ndio maana akafungua Bad Nation, ambao Bad Nation itakuwa na mambo mengi, itakuwa na mafundi garage, ambayo itakuwa ni kampuni ambao tayari tushaika sehemu nzuri tu kwa ajili ya watu wa garage. Itakuwa pia ni lebo kwa ajili ya wasanii tofauti tofauti ambao wanahitaji kutimiza lengo ndoto zao kwa namna moja ama nyingine. Yes.
Wengi wanadai staili ya Marioo ya kuimba ni ya kulalamika, kwani wao kama management wanaliona hili? Na kwani Marioo ameshaumizwa sana kwenye mapenzi?
Marioo hajawahi kuumizwa na mapenzi. Kwanza ni bado kijana mdogo, pili ni ambaye kijana anatimiza ndoto zake. Ila wewe kama mshabiki, na wewe kuwa wewe ni mshabiki wa Marioo na kujua. Chibonge na Inatosha inafanana? Haifanani. Raha na Waue inafanana? Ni ngoma ambazo zipo tofauti, ila mashabiki ambao wanamjua Marioo si walaumu, ambao wanamjua kwa sasa hivi, wengine wanamjua kiukubwa kwa sababu ya ngoma ambazo zimefanya vizuri. Watu wasichojua Chibonge na Inatosha zimetoka siku hii, ambao ni ngoma zote zimekuwa kubwa. Mimi ningependa wazungumzie Chibonge na Inatosha, mbona nyimbo ambazo zinafanana. Wiki iliyoisha tumeachia nyimbo mpya ambayo inafanya vizuri sasa hivi kila baa, kila klabu, kila bodaboda, kila bajaji namzungumzia ni Marioo. Marioo ni amekuwa msanii, ukishakuwa top lazima kuna vitu upitie au changamoto zikujie. Kwa hiyo silaumu, ila ukimzungumzia nyimbo ya Raha, ukizungumzia nyimbo ya Chibonge, ukizungumzia nyimbo ya Uwe Manyaku, ni nyimbo tofauti na nyimbo ambayo tumetoa pia juzi, ni nyimbo tofauti. Si huwa tunatoa nyimbo tofauti kila siku, ila watu wamekalili. Kwa hiyo tutazidi kuwaburudisha, tutazidi kuwapa burudani. Tunachowaomba, burudani zipo nyingi bro, watapata.
Kwenye tuzo zilizokuwa zinatolewa Nigeria tulimuona Diamond na Marioo wakiwa pamoja na hata walipiga picha pamoja. Baada ya muda Marioo alizifuta zile picha. Kwani kuna ugomvi wowote kati ya Marioo na Diamond?
Marioo alinifuta mimi kwenye Insta yake, mimi meneja yake ambaye nimejaribu kutoa hela zangu nyingi kuliko mtu mwingine yoyote tofauti. Kwa na mimi pia nina ubaya na Marioo. Marioo hiyo ni tabia yake ambayo yeye mwenyewe kajiwekea, na yeye ni msanii, ana maono na anafikira. Na Marioo kabla ya kuwa msanii alikuwa na ndoto yake, alihitaji kufika wapi. Kwa simlaumu Marioo kwa kufuta picha yangu mimi tu, sio ya mtu mwingine yoyote. Hiyo ndio jinsi yake ambavyo ni desturi yake anachokifanya, anafuta picha kila baada ya muda. So kamposti Alikiba sasa hivi, tuone atamfuta. Ila ile picha pia ilikuwa haina quality, mwenyewe anasemaga haina quality, na ni kweli haina quality. Ikipatikana picha special ambayo Marioo na Diamond wamepiga imekaa pamoja, tunaweka. Mkumbuke pia alikuwa na picha na Harmonize, aliifuta. Kwa hiyo pia na Harmonize pia na ubaya naye. Kwa hiyo ndo desturi ambayo Marioo kajiwekea, anafuta picha anaweka, anafuta picha anaweka.
Kuna kitu gani kipya kutoka kwa Marioo ambacho mashabiki wakisubiri?
Nachowaambia mashabiki wa Arusha na Dodoma. Dodoma atakuwa tarehe 28, Arusha atakuwa tarehe 29. Tikisa ndo ngoma ambayo ipo kwenye YouTube sasa hivi na ndo ngoma inayofanya vizuri. Kitu cha kuahidi mashabiki, wasubiri tarehe 20 mwezi huu, kuna kitu kikubwa kitatokea. Wakae na Kaskazinimix. Wakae na Kaskazinimix. Kuna vitu vingi watavipata.
Alright, najua umepata kufahamu vitu vingi kuhusu Marioo, kwamba ni msanii wa aina gani. Umesikia mambo ambayo anapenda kuyafanya ikiwa ni pamoja na kulala studio na halali nyumbani. Lakini umepata pia nafasi ya kusikia kuhusu kampuni yake ambayo anaifungua ya Urban Nation pamoja na record label kwa ajili ya wasanii ambao wanachipukia, yani wale wenye vipaji alafu bado hawajapata nafasi au mahali pa kutokea.
Anatamani kuwasign ili wapate pia nafasi ya kutoka. Pia umesikia kuhusu tour yake ambayo anajiandaa kuifanya, ambayo inakuja hivi soon, ambayo itakuwa ni Dodoma tarehe 28, lakini Arusha tarehe 29. Hivi uko mkoa gani na unatamani show hii kufikie popote pale ulipo? Unaweza ukaniambia chini kwenye comment yako hapo, na ninakuhakikishia kwamba Marioo pamoja na meneja wake watapita na bila shaka watakuja mpaka mtaani kwako. Lakini wamekuahidi kabisa kwamba tarehe 20 kuna kitu kikubwa sana ambacho kinakuja, ambacho kitaachiliwa. So stay with us Kaskazinimix, kwa sababu kila kitu tumejipanga kabisa kwamba tutakuletea hapa hapa. You can like, share, comment pamoja na kusubscribe ili pia uwe unapata notification kwa kile ambacho tunakiweka hapa, ikiwa ni pamoja na wewe ukiwa umekaa unasubiri story kuhusu Marioo na kwamba tarehe 20 ni kitu gani kikubwa kinakuja kutoka kwake. So you can click the notification on, alafu kila kitu kikiingia tu notification unaipata na utapata kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea kuhusiana na muziki wake kwa ujumla. Thank you for staying with me. Thank you for watching the show. Asante pia kwa kuwa pamoja nami kuanzia nilipoanza show mpaka sasa hivi. Nikwambie tu unaweza pia kuipitia Instagram account yetu pamoja na Facebook, bila kusahau Twitter, ambapo kule unaweza ukaona kila ambacho tunaki-update kila siku katika mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Upendo Shekaoneka. Tukutane tena kesho.